Karibu tena katika EPC Inspiration Team, timu ambayo Bwana ametusaidia katika hali ya kutufunulia mambo ambayo yamekuwepo na yatakayo kuwepo baadaye. Nataka kusema kuhusu jambo katika nchi yetu ambayo tunayoishi na ambayo inaitwa Kenya. Basi kabla hatujafanya uchaguzi, siku 5 kabla, naliona jambo na nikaona kwamba niko shambani na hilo shamba lilikuwa na miti ya blue gum kama mitatu, na nikaona rais aliyekuweko wakati hakuwa amechaguliwa, yeye alikuwa amesimama katika ile miti, na alipokuwa amesimama, basi aliyemtangulia Uhuru akakuja akamwambia, wewe tukikupatia hiki kiketi utalipiza kisasi? Akasema hapana. Basi Uhuru akamwachia Biblia na akaenda. Basi nikamwona kiongozi huyo wa upinzani anaitwa Raila akatokea, na alipotokea akaja akaanguka, naye alisema aki mimi, aki mimi, aki mimi, akaanguka. Sasa alipoanguka, Ruto akasema hivi, mchukueni huyu mtu wasiseme kwamba tumemuua. Nao wakazubaa wale watu watatu. Wakalipoenda kuzubaa, basi wakakuja kama mchukueni, wacheni kuzubaa, huyo watasema ni sisi tumemuua. Wakamchukua. Basi walipomchukua, walimchukua tu kwa hila, halafu wakamwangusha chini paragashana, wakamwangusha. Alafu baada ya kumwangusha wakatoroka wote, mpaka mimi nikatoroka, sisi wote tukatoroka tukaenda. Basi tulipoenda nikaona sasa wameenda na kila mtu amejificha, maana walimuinua alafu wakamwangusha, wakambakisha hapo kwa mtaro. Basi nilipoona jambo lile nikageuka na mimi nikishtuka sana katika ile jambo, kwa sababu kile kilinishtua ni kwamba walimuinua kwa hila nyingi alafu wakamwangusha. Baadaye nikaona tumeketi mahali, na mahali hapo tuliketi nikaona tuna watu na kuna kikundi na rais alipowepo. Sasa ameteuliwa, amekuwepo. Na alipoteuliwa nikaona kwamba tumekaa katika nyumba, tukasikia sauti ikisema torokeni mnakutwa. Basi sisi wote tukatoroka, tukaenda mbio, tukajificha pahali kulikuwa na jiko, na lilikuwa jiko la mama mmoja. Baada tukaingia ndani. Baada ya kuingia ndani tukajificha pale chini ya kitanda. Basi ile sauti pia ikakuja ikainama tu chini ya kitanda, hata hapo tokeni mnakutwa. Basi na pia tukatoka, tukakimbia mbio mpaka kichakani, tukakuta mahali kuwa na miti, tukasimama hapo. Pia tukasikia sauti kutoka kwenye miti ikasema, hata hapo tokeni, kimbieni. Sasa na sisi tukatoka tukakimbia. Sasa tulipokimbia tukafika mahali kwenye buga na hakuna miti. Sasa nikaona hata nikienda nikijaribu kukimbia mbio ndio niende, nitasuka mimi nimekamatwa. Sasa nikasimama hapo nikasema mimi siendi mahali, wacha nitulie kwa sababu sasa sijui nani atatukimbiza. Basi tulipokimbizwa, basi yeye naye aliyekuwa hapo karibu na mimi naye pia rais akakimbia akaenda kwa hewa mpaka akaingia msituni akapotea. Sasa mimi nikabaki pale nikishindwa nitafanya namna gani? Ndipo nikaangalia nyuma nikaona kumewekwa form, na hiyo form ilikuwa pale nyuma, kulikuwa na mtu amesimama nyuma yake. Kumbe huyu mtu amesimama nyuma, nilipomwangalia anaitwa Daudi na jina lingine akaitwa Mesia. Sasa mimi nilishangaa kumwangalia, nikaona kumbe ndiye alikuwa anatukimbiza. Sasa mimi nikakaa pale nimeshindwa nifanye nini. Nikabaki nimezubaa, lakini sikustuka kwa sababu niliona kumbe ni Mesia amekuja na ndio alikuwa anatufukuza. Sasa ile jambo likaishia pale, na mimi nikabaki kama nimeamuka katika usingizi, nimestuka sana kwa sababu ya jambo hilo. Ningependa nisome katika kitabu cha Yeremia 30 na mstari wa 9, nayo inasema hivi: mbali watamtumikia Bwana Elohimu wao na Daudi mfalme wao nitakayemuinua kwa ajili yao. Hiyo nitamtumikia Bwana, watamtumikia Bwana Elohimu wao na Daudi mfalme wao nitakayemuinua kwa ajili yao. Pia katika kitabu cha Hosea nitasoma pale. Kitabu cha Hosea nacho kinasema tu jambo hilo. Ukitoka Danieli utaenda kwa Hosea. Basi nitasoma. Nasema hivi 3 na mstari wake wa 5. Nitasoma pale, nasema hivi: baada ya hayo wana wa Israeli watarejea Na kumtafuta Bwana Elohimu wao na Daudi mfalme wao, nao watamwendea Bwana na wema wake kwa kicho siku za mwisho. Kwa hivyo tunasikia kwamba baada ya hayo wana wa Israeli watarejea na kumtafuta Bwana Elohimu wao na Daudi mfalme wao. Kwa hivyo Daudi anakuja kutawala na ndiye mkuu katika nchi. Kwa hivyo huyu ni Daudi anayekuja kutawala na ni mkuu katika nchi. 34 Ezekieli 22 na mstari wake wa hadi 24 inayo inasema hivi. Ezekieli 34 na mstari wake wa 22 inasema, nami nitaweka mchungaji mmoja juu yao, naye atawalisha, naam mtumishi wangu Daudi, yeye atawalisha, naye atakuwa mchungaji wao, na mimi Bwana nitakuwa Elohimu wao, na mtumishi wangu Daudi atakuwa mkuu kati yao, mimi Bwana nimesema haya. Kwa hivyo tunaona ni kwamba ni Elohim amesema haya, naye atamtuma mtumishi wake mfalme Masihi Daudi atakaye kuwa akitawala. Na 37 mstari wa 24, hiyo kitabu cha Ezekieli 37 na mstari wake wa 24 inasema, na mtumishi wangu Daudi atakuwa mfalme juu yao, nao wote watakuwa na mchungaji mmoja, nao wataenenda katika hukumu zangu na kuzishika amri zangu na kuzitenda. Kwa hivyo Elohim anamtuma masihi wake, mtumishi wake ambaye atakuja kutawala, ndiye Masihi, kama vile Luka nayo 1:31 inavyosema. Nitasoma pale 131, kitabu cha Luka nitasoma, na inasema hivi, kitabu cha Luka 131 inasema hivi: tazama, utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yeshua ama Yesu, kama vile anasema. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana aliye juu, na Bwana Elohim atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Kwa hivyo ufalme wa Masihi utakuwa hauna mwisho. Naye pia Zaburi 132 verse 11 to 13 nitasoma pale Zaburi 132 11 to 13 kama vile maandiko yanavyosema. Nitasoma mimi kama vile yanavyosema. 132 verse 11 to 13 nasema, Bwana amemwapia Daudi neno la kweli, hatarudi nyuma, akalihalifu baadhi ya wazao wa mwili wake, nitaweka katika kiti cha enzi wanao wakiashika maagano yangu na shuhuda nitakazowafundisha watoto wao, nao wataketi katika kiti cha enzi milele na milele. Kwa kuwa Bwana ameichagua Sayuni, ametamani akae ndani yake. Kwa hivyo Bwana amechagua Sayuni na masihi wake atakaa ndani yake, kama vile tumeweza kusikia. Na Yeremia 33 na mstari wake wa 15 inasema hivi, 33 na mstari wake wa 15 inasema hivi, 33 na mstari wa 15, katika siku zile na wakati ule nitamchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atafanya hukumu na haki katika nchi. Kwa hivyo tunaona kwamba Bwana atamchipusha masihi wake mfano wa Daudi, naye atamchipusha katika nchi. Na 22 verse 21 nasema, ndipo agano langu Bwana asema hivi, kama mkiweza kulivunja agano langu la mchana na agano langu la usiku, hata asiwepo tena, usiwepo mchana na usiku kwa wakati wake, ndipo agano langu nililolifanya na Daudi mtumishi wangu laweza kuvunjika, hata asiwe na mwana wa kumiliki katika kiti cha enzi. Tena agano langu nililolifanya na Walawi makuhani wahudumu wangu laweza kuvunjika. Basi tunaona kwamba katika andiko hilo Bwana amesema kama vile agano la jua na mwezi lililopo, Na vile alimwapia Daudi likivunjika, ndipo naye atakosa mtu wa kumiliki katika kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Lakini kwa sababu ya vile agano hilo bado limesimama, kwa hivyo Masihi anaenda kutawala. Na 21 na mstari wake 21 22 inasema hivi: kama vile jeshi la mbinguni haliwezi kuhesabiwa wala mchanga wa bahari kupimwa, ndivyo nitakavyoongeza wazao wa Daudi mtumishi wangu na Walawi wanaonihudumia. Na 25 ya mwisho inasema hivi: Bwana asema hivi, ikiwa agano langu la mchana na usiku halikai imara, ikiwa mimi sikuziamuru kawaida za mbingu na dunia, ndipo nitawatupilia mbali wazao wa Yakobo na Daudi mtumishi wangu, hata nisitoe wazao wake watawale juu ya wazao wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwa maana nitawarudishia wafalme wao, nami nitawarehemu. Kwa hivyo Masihi anaenda kutawala, Masihi anakuja kutawala katika dunia na nchi, kwa sababu hii dunia yote ni mali yake. Aliumbwa kwa ajili ya utawala huu, na Masihi anakuja naye, kama vile tunasoma katika Ufunuo 7 chapter 17 ukianzia pale mstari wa 10, Masihi anakuja kutawala katika dunia na atakomesha wafalme wa dunia wote na atawaondoa, naye atamiliki milele na milele, akiwa ni Masihi mwana wa Daudi, chipukizi la haki ambalo Bwana amelichagua yeye mwenyewe. Kwa hivyo EPC bado tunaendelea na Bwana yuko pamoja nasi, tutazidi kuyafunua kama vile alivyo na vile Baba anatusaidia.